Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa ulimwenguni nzima, popote mulipo watu wa Mungu, tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa ulimwenguni nzima, watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Acheni uovu wenu, acheni dhambi zenu, acheni mabaya yote, yale yote usiyotaka kutendewa hapa duniani. Usimtendee mwingine mpendwa, usimtendee mwingine ndugu yangu, popote pale ulipo, mtu wa Mungu, popote pale unaponisikiliza, tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana, nyoosha mapito yake ili Bwana apate kutembea, apate kuingia. Mpendwa, acheni ubaya, acheni uovu, kimbieni maisha ya dhambi, acheni maisha ya dhambi, maisha ya machukizo, maisha yote mabaya. Ndugu zangu, popote ulipo, tengeneza njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana. Acheni dhambi zenu, acheni uovu wenu, acheni yote inaitwa mabaya, yote usiyotaka kutendewa hapa duniani mpendwa, mabaya yote usiyotaka kutendewa usitendee mwingine, na mazuri yote unayotaka utendewe hapa duniani, unaotaka ufanyiziwe hapa duniani, fanyizia wengine mpendwa. Yale yote unajua usiyotaka kuumizwa roho, unapenda wengine wasikuumize roho, mpendwa, usiumize mwingine roho. Tenda mema, ishi mema siku zote za maisha yako mpendwa. Tengeneza njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana. Somo yetu ya leo inasema, kichwa chake neno nasema nguvu ya ukombozi ama nguvu ya msalaba. Nguvu ya ukombozi ama nguvu ya msalaba. Wapendwa, leo tena tunakia kuzungumza nguvu ya msalaba ama nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kijana, popote ulipo ulimwenguni nzima, sisi tulikuwa wenye hatia, sisi tulikuwa wenye kuchukuliwa, sisi tulikuwa wenye kusahauliwa duniani nzima. Mpendwa, jua ya kwamba wewe popote ulipo ulikuwa mwenye kukataliwa, ulikuwa mwenye kuchukiliwa, ulikuwa mwenye kuhukumiwa, ulikuwa mwenye kufungwa, ulikuwa mwenye kuteswa katika njia tofauti tofauti. Mpendwa ndugu yangu, popote ulipo, jua ya kwamba wewe, mimi na wewe tulikuwa wenye kukataliwa duniani, tulikuwa wenye kuchukiliwa duniani, tulikuwa wenye kuhukumiwa duniani, tulikuwa wenye kuishi kwenye shida, taabu hapa duniani, tulikuwa wenye kupigwa na magonjwa za kila aina hapa duniani, tulikuwa wenye shetani kweli alikuwa kufanyia mazoezi kwenye maisha yetu. Mpendwa ndugu yangu, ona nguvu ya msalaba kwenye maisha yako, ona nguvu ya wokovu kwenye maisha yako. Mimi na wewe tulikuwa tumekataliwa kabisa, tulikuwa tumepotea, tulikuwa tumeangamia. Kukaonekana mtu mmoja aliyekubali kusema, mimi nakubali kudharauliwa kwa ajili ya huyu mtu, nakubali kudharauliwa kwa ajili yako. Ndugu yangu, wewe ni mtu ulikuwa umetolewa katikati ya watu, ulikuwa umeshikiwa na kuhukumiwa kwenye umati wa watu, wanakuleta tu na wanasema huyu mtu njooni, wanapiga fujo, wanaita watu wote njooni muone jinsi tuko tunamhukumu huyu mtu, jinsi tuko tunamtua huyu mtu, tuko tunamtesa huyu mtu. Mpendwa ndugu yangu, mtu wa Mungu, kumbuka kazi ya msalaba, nguvu ya msalaba. Kumbuka nguvu ya msalaba. Wao walikuwa wameitwa kwenye kundi ya watu ili uteswe, uwawe, ili uwawe, na kweli wakakushika, wakakuleta, Wakakuleta kwenye umati wa watu, unataka kuua watu, unataka kutundika, kukua mbele ya watu. Pakatokea mtu akasema ya kwamba mimi nakubali nife kwa ajili ya huyu mtu, ili huyu mtu apate maisha, ili huyu mtu aendelee na kuishi, ili huyu mtu asamehewe makosa yake. Mimi nakubali munitese jinsi mlivyoamua kumtesa huyu mtu, mumuue jinsi mlivyotaka kumuua huyu mtu, mumfanye chochote jinsi mlivyotaka kumfanya chochote. Kama mlikuwa mnataka kumvua nguo, mumunivue mimi nguo na nafasi yake. Yaani yale yote uovu, yale yote ukatili, yote mlitaka kumfanyia kwa kumtesa huyu mtu, mimi najitoa kwa ajili yake. Ndugu yangu, huyo mtu akakubali, huyo mtu akajitoa, hakakufa kwa ajili yako. Leo hii uko hai, leo uko mzima, leo unafanya mambo yako. Leo hii unasababu, ndugu yangu, unasababu matendo mazuri ya ajabu huyu mtu alikutendea. Huyu mtu alijitoa kwa ajili yako ili uwawe kweli. Uko mwanadamu wa modele gani? Wanadamu ni huruma, ni huzuni sana wanadamu. Tunakosa kutambua uzuri, tunakosa kutambua ukuu, wema ya huyu mtu aliyotufaizia. Anakubali kujitoa, anakubali kufa, anakubali kuuawa, kuachiwa uchi kwa nafasi yetu sisi. Tulikuwa tumeteseka, tulikuwa tumeuawa, tulikuwa tumeachiwa uchi. Yeye anajitoa, anasema haitawezekana, munitese mimi nafasi yao, munitese mimi nafasi yake. Ndugu yangu, tafakari haya maneno, tafakari haya maneno siku na mchana. Uwe hata ndugu yangu, kumbuka hata mazuri yeye mtu amekufaizia hapa duniani, na usahau mabaya yote. Endelea kutenda mema mpendwa. Huyo mtu si mwingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Anakubali mateso yako yote, anakubali maumivu yako yote, anakubali aibu yako yote mpendwa, anakubali magonjwa yote yalikuwa yametupiwa kutoka kwa wachawi, kutoka kwa walozi, kutoka kuzimu. Amekubali yale magonjwa, yeye mupate tu. Amekubali maajali, walikuandalia maajali mengi kutese, kuue, lakini kuna mtu alijitoa. Huyu Yesu amekubali kuyachukua ile maajali, yeye apate ile ajali kwa nafasi yako mpendwa. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kumbuka kazi ya Golgotha, kazi ya msalaba uyakumbuke, kazi, nguvu ya msalaba uyakumbuke kwenye maisha yako. Ndugu yangu, utaona yoko nafanya sio sawa. Utakamata uamuzi peke yako ndugu yangu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa kuwa huyu mtu amekuokoa, huyu mwanadamu amekubali kujitoa kwa ajili yako, kuteswa, kuuawa, kuchukua magonjwa yote juu yako, kuchukua shida, taabu yote, mateso yote yenye ulikuwa umekuwa umeandaliwa kuteseka. Mtu amejitoa ili ateseke kwa ajili yako. Kisha huyu mtu mpendwa, umsarau, usimusikie, usimwabudu, usimusifu. Wewe tu mpendwa, unaendelea kuishi kwenye dhambi, kwenye uchawi, kwenye uongo, kwenye uasherati, kwenye mauaji, kwenye kutapeli watu, kwenye uzinifu, kwenye ulevi, kwenye kutamani. Ndugu yangu mpendwa, haukumbuke tena ukuu na uzuri na upendo wa huyu mtu. Alikubali kukufa kwa ajili yako, kujitoa kwa ajili yako, kukubali mateso yote juu yako, ili wewe upate uzima, upate maisha, tena maisha ya milele. Mpendwa, ndugu yangu mpendwa, baba yangu, mama yangu, tokeni kwenye dhambi, acheni uovu wenu, kimbieni maovu, acheni machukizo yote inaitwa mabaya. Ndugu yangu, kumbuka kazi ya msalaba, kazi ya Golgotha yenye huyu Bwana Yesu alikubali kuteswa, alikubali kuuawa, alikubali kuchukua mateso yako, magonjwa yako, maumivu yako, kifo chako, ameyakubali yote, kudharauliwa, kuachiwa uchi kwa ajili yako mpendwa. Ona thamani ya mtu huyu. Ndugu yangu, amini Yesu, amini Yesu kila siku ya maisha yako. Amini huyu Mungu, tenda mapenzi yake, fanya mapenzi yake, shika maagizo yake. Acheni maisha ya dhambi yana faida.
Maisha ya uovu haina faida. Tegemea huyu Mungu siku zote za maisha yenu. Baba, mama, kijana, mzee, popote ulipo, watoto, mumuone Yesu kwenye maisha yenu. Huyu amekubali kuchukua yote, amekubali kuteseka, amekubali kuchukua maumivu, aibu yako yote, amekubali madharau yako yote, kudharauliwa nafasi yako, amekubali. Ndugu yangu mpendwa, murudilie Mungu. Hii ni wakati, hii ni sauti inakuimbia, tokeni kwenye dhambi, tokeni kwenye uovu, acheni uovu yenu, acheni njia zenu zibaya. Wapendwa, popote mlipo ulimwenguni, wewe mchawi, acheni uchawi. Waongo, acheni uongo wenu. Wenye kudhulumu, acha kudhulumu watu, acha kuua watu, wacha wizi. Wewe mlevi, acha kulewa, hamuna faida kwenye ulevi. Wewe mtukanaji, unaikaa tuko natukana watu. Ndugu yangu, acha hiyo tabia, haitakufikisha fasi, itakupeleka kwenye hukumu, kwenye hukumu. Murudilie Mungu, rudilieni Mungu, fanye mapenzi ya Mungu na Mungu atawabariki, na ni wa huruma na wa msamaha. Ona tu ndugu yangu, wewe ulikuwa wenye kuletwa katikati ya watu, wakuue, wakutese, wakusulubishe, wakuache uchi, lakini mtu akajitokeza, huyu mwanaume kama Yesu hatakuwa kwa milele, akasema mimi nakubali kuteswa kwa ajili ya huyu ndugu, kuteswa kwa ajili ya baba, kuteswa kwa ajili ya huyu mama, kuteswa kwa ajili ya kijana, kuteswa kwa ajili ya ndugu wote, ili wenyewe wapate kuishi milele tena na Mungu tena, ili mimi nikufe nafasi yao, nidharauliwe. Yesu, wasamee watu wako Baba, maana wajua wanalolitenda. Mungu wangu, wahurumie usiku na mchana Baba, wahurumie Baba wote wanaoishi kwenye dhambi, Mungu wasamee, maana wajua waliolitenda. Ndugu yangu, hawajua Mungu wangu wanaolitenda. Ndugu yangu, ungilijua unaolitenda, ungiliishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote za maisha yako, siku zote za uhai wako. Huyu Yesu ashuhudiwe mwa maishani mwako. Huyu Yesu mtangaze, huyu Yesu umwabudu huyu Yesu siku zako zote za maisha yako. Fanya mema, ishi mema na ufe na mema siku zote za maisha yako. Somo yetu tutaikuta katika kitabu chake cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 28 2 hadi 6. Tena tutakwenda kwa huyo Mathayo tena. Huyo Mathayo. No, huyo Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 8 hadi 9. Ndugu yangu, tutasoma tu maneno madogo hapo inaposema. Sikia, Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba na yatutosha. Akamwambia Filipo, akamjibu Yesu akamjibu. Akamwambia Filipo, Yesu akamjibu, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Ndugu yangu, popote ulipo, huyu Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Unaifanya mapenzi ya Mungu, unaifanya maisha ya Yesu amekuagiza uyafanya hapa duniani. Ndugu yangu, utamwona Mungu siku ya mwisho wako, utakuwa na mwisho mzuri. Maisha ya dhambi wapendwa, maisha ya machukizo ya uovu ni maisha imetutenga na mbali na Mungu, ni maisha imetutia mbali na huyu Mungu. Ndugu yangu, Filipo alimuuliza, tuoneshe Baba inatutosha. Akamwambia Filipo, nimekuwa nanyi siku hizi zote na hukunijua. Aniojuaye anionaye mimi amemwona Baba. Ndugu yangu, popote ulipo, umwone Yesu kwenye maisha yako, umwone Yesu kwenye maisha yako, umwone Yesu kwenye maisha yako. Kimbia uovu, acha maisha ya dhambi, acha maisha ya ubaya, acha maisha ya machukizo. Yote unaona ni mabaya. Tenda mema, ishi mema, fanya mema. Ndugu yangu, utaona mkono wa Mungu na Mungu atakubariki na utamwona Mungu, maana unamwona Yesu tayari umemwona Mungu mpendwa. Hata kwa sura yake ya 20 na huyo Mathayo 28 sura yake ya 2 hadi 6 inasema ya kwamba natazama palikuwa na matetemeko makubwa ya nchi, kwa sababu malaika wa Bwana Aliwatokea kutoka mbinguni. Kuishi mbili. Mimi ni mwenye malaika amewatokea mbinguni. Unasikia mpendwa? Malaika alitoka mbinguni wakati Yesu alikuwa amekufa. Akatoka mbinguni akawaambia msiogope. Alikuja na utukufu mwa ajabu. Macho yake yalikuwa yameangaa kama umeme. Mavazi yake yalikuwa nyeupe kama theluji. Hata walinzi wakaogopa kwenye hofu, wakakuwa kwenye wenye kufa. Akalizingira lile jiwe. Akamwona Maria Magdalena, Maria mama yake. Akawaambia msiogope, hayupo tena katika wafu. Njoo mtazame, mwende Galilea mtamkuta. Na walipoingia wakapeleka habari moja kwa moja, Yesu akawatokea njiani, akawaambia ni mimi huyu, msiogope. Ona mateso niliyoteswa, ona mikono. Ndugu yangu mpendwa, mwone Yesu kwa maisha yako, mwone huyu Mungu, yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, na wote wafutao Yesu watafika mbinguni, watafika kwa Baba. Na Mungu akubariki, na Mungu akusaidie. Uyakimbie maisha ya uovu, maisha ya machukizo, maisha ya dhambi, yote uyakatae mpendwa, uyafanye kazi ya Mungu, uyaishi mapenzi ya Mungu, hudumu kwa kusoma neno la Mungu na kwa kuomba na kwa kukesha. Na Mungu akubariki na bariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.